Ndani yako. Ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke ili ikusaidie katika kuliishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Lengo la somo hili, yapo malengo mengi, lakini nimejaribu kutoa mawili tu. Lengo la kwanza ni uongeze kiu ya kusoma neno na kuomba ili nguvu za Mungu ziongezeke juu yako. Lengo, uongeze kiu ya kusoma neno na kuomba ili nguvu za Mungu ziongezeke juu yako. Lengo la pili, ili uishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Ili uishi kusudi Mungu aliloweka ndani yako. Tunapozungumzia habari, ombea kiu yako ya kumtumikia Mungu iongezeke. Kwenye hiki kichwa kuna vipengele kadhaa. Kuna neno kiu, kuna neno kusudi. Alafu mbele yako nasema kusudi, kuna neno kiu, alafu kuna kitu kusudi. Unaweza ukawa una kiu, una kusudi, lakini hauna kiu ya kuliishi kusudi. Okay, ngoja nianze kwa hapa. Nasema hivi, kama mtu hana kiu, ukimletea maji hawezi kunywa. Kwa nini hanywi? Kwa sababu kiu hana. Lakini kama mtu ana kiu, ukimletea maji atakunywa. Kwa hiyo kiu na maji ni vitu ambao vinaenda pamoja kwa ushirikiano. Inawezekana kila mmoja ambaye yuko hapa, kila mmoja ambaye yuko duniani, lipo kusudi ambalo Mungu amemwekea. Shida ni kuliishi, tofautiana. Kila mmoja ambaye yuko hapa, unapomuona, vyote unavyomuona kwa staili zote unavyomuona, kwa anavyoonekana, kwa appearance yake, vyovyote vile, lakini jua lipo kusudi amelibeba. Changamoto inakuja ni kwenye kuliishi hilo kusudi. Sasa namna mojawapo ya kuliishi ni kiu yako ya kumtumikia Mungu ikiongezeka, ndiyo ambayo itakusaidia kuliishi hilo kusudi. Haleluya. Kama kiu itakosekana ndani mwako, kusudi ambalo mbeba, inawezekana la uimbaji, la huduma, la kuhubiri, la kushauri watu, kwa namna yote ile, kama kiu itapungua au itakuwa ni ndogo, kiwango chako cha kuishi kusudi ndicho pia kitakuwa kwa level hiyo. Sasa adui anapokuja kushambulia, eneo mojawapo ambalo anapambana nalo ni kwenye kiu. Anajua nikipunguza kiu yako ya kumtafuta Mungu, kusudi ambalo mbeba nalo pia halitaishi kwa viwango vile vilivyotakiwa. Nasema hivi, adui anapokuja kushambulia, anahakikisha kwenye kipengele cha kiu yako ya kumtumikia Mungu, ya kumtafuta Mungu, inakuwa ndogo, kiasi kwamba ikiwa ndogo, lile kusudi ambalo mbeba nalo pia litakuwa haliendi kwa viwango vile ambavyo Mungu alikusudia. Sasa hiki ni kipengele ambacho kila wakati inawezekana ukatenga muda kila wakati kuombea kiu yako ya kumtumikia Mungu izidi kuongezeka. Kwa nini? Kiu inapozidi kuongezeka ya kuzidi kumtumikia Mungu, ndivyo kusudi ambalo mbeba nalo linapozidi kwenda juu zaidi. Haleluya. Nataka tuanze na kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Waebrania 12:14. Maneno ya Mungu yanasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kipengele, lengo langu pale kwenye ile tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tafuteni kwa bidii. Neno tafuteni, ile kwamba umebeba kusudi la Mungu umekuja duniani, lakini pia kuna kipengele cha tafuteni kwa bidii, alafu kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo hata kama nimebeba kusudi kubwa, wito mkubwa, lazima nimtafute huyu Mungu. Lazima nitengeneze jitihada za kumtafuta huyu Mungu. Kama sitaweza kumtafuta kwa kile ambacho nimebeba hakitaweza kufikia watu. Ndio maana nikasema kwamba ili mtu anywe maji ni lazima awe na kiu. Unaweza kumlazimisha mtu anywe maji au ale chakula kama njaa hana. Au unaweza kumlazimisha mtu mwambie unaomba unywe maji, kama kiu ni ndogo hawezi kunywa. Utamforce na kumforce, lakini kama kiu ni ndogo hawezi kunywa. Kiu kwanza, utafiti kwenye kiu yake ipoje. Lakini pia sio kila unapokuwa na kiu, kila maji yanayokuja ni sahihi. Haleluya. Nasema hivi, ile kwamba una kiu ya maji haina maana kila maji ambayo yanakuja mbele yako ni ya kunywa. Lazima umpe Mungu Nisaidie nikutane na maji yaliyo sahihi. Pengine inawezekana bado hajaelewa vizuri. Nasema hivi, kwa namna nyingine ipo hivi. Ipo hivi. Siku moja wakati niko chuo. Nilipokuwa chuo, nikawa bado sijajua ratiba za huduma za kwenda kumwabudu Mungu, za kumtafuta Mungu. Lakini najisikia na hali ya upako fulani. Natamani kwenda kusikia neno, kwenda kuomba, lakini bado nikawa ni mgeni mgeni. Halafu siku moja nikawa natoka hospitali naelekea chuoni, almost wiki nzima sijawahi sijaona sehemu kwa nasali. Nikasikia mahali fulani napiga pambio kubwa sana na msingi vyombo vikubwa sana wanasifu. Alafu nikasema, Mungu, hao nielekee upande huo. Mungu akaniambia, sio kila maji, hata kama una kiu, sio kila maji ni ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Nasema hivi, ile kwamba una upako mkubwa sana wa kuhubiri, haina maana kwamba kila madhabahu ni ya kuhubiri. Lazima Mungu nisaidie niende kuhubiri kwenye madhabahu ambayo iliyo sahihi. Otherwise naweza nikapotea pasipojulikana. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ni kweli una upako wa kuhubiri, ni kweli una huduma kubwa, ni kweli una kila namna, lakini pia lazima utafute madhabahu ambayo ni sahihi ya kuweza kupeleka ule ujumbe Mungu ameweka ndani mwako. Tuendelee mbele. Bidii maana yake ni jitume, au usichoke wala usikate tamaa. Ongeza jitihada pasi na kuchoka. Kadri unavyoongeza bidii ya kumtafuta Mungu, hakikisha unakuwa na amani moyoni na watu wote. Ndio maana anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Nasema hivi, kila jambo unajua tunajua lina utaratibu. Ile kwamba wewe una kiu ya kuomba, una kiu ya kuhubiri, haina maana kila ule kutana njiani ndipo mwanzo kumhubiria. Ndio maana Yeremia aliambiwa nitakutuma utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma. Kwa hiyo kuna watu specific ambao Mungu amekusudia ukahubiria. Nasema hivi, Yeremia alikuwa ana kusudi, ana wito mkubwa sana Mungu ameweka ndani mwake. Lakini Mungu alimwambia hivi, utakwenda kwa kila nitakayekutuma. Kwa hiyo sio kila ambaye unakutana naye Tanga ni kumhubiria. Kwa Mungu anasema utakwenda kwa kila nitakayekutuma. Sasa hawa ambao kwa kila ni yupi? Shetani anakuja anatengeneza mbinu usiwajue walio sahihi wa kuhubiria hicho ambacho umekibeba. Sasa tukirudi kwenye mstari wetu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Neno kuwa na amani na watu wote, na watu wote. Kama kweli unahubiri, unaomba, ukiwa pale nyumbani, unaomba, unaomba, lakini neno kuwa na amani na watu wote. Nazungumza kwa namna hii. Ile kwamba unaomba, unaomba, haina maana kwamba uvuruge ratiba nyingine za watu wengine. Ndio maana nasema kuwa na amani na watu wote. Haleluya. Pale nyumbani ambapo upo unamtafuta Mungu, unaomba. Kwa hiyo ndio maana tafuteni kwa bidii, alafu kuwa na amani na watu wote. Kuwa na amani na watu wote. Alafu anasema na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo kadri unavyozidi kumtafuta Mungu ndivyo unavyozidi kuutafuta ule utakatifu. Ule utakatifu una nini ndani mwake? Utakatifu una neema ndani mwake. Ile neema ndio ambayo itakusaidia kumuona Mungu akijibu yale mahitaji yako, akijibu yale maombi yako. Nataka tukatafakari kitabu kimoja kwa haraka, alafu tuingie kwenye jambo la kwanza na la pili. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 7 na 15. Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari ule wa 7 na 15. Maandiko yanasema hivi: akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu? Mimi ni mwanamke Msamaria. Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi haya maji yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyempa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Ile ndio mstari wa 15 na 14. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 14. Walakini yoyote Kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Huku kule imesema tena, huku imesema milele. Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hii kitabu tulichokisoma kina somo kubwa, lakini kuna kitu kidogo tunataka tukichukue. Huyu mama Msamaria alipokuwa anakwenda kisimani, kwenye mindset yake, kwenye akili yake alikuwa anajua anakwenda kuteka maji, arudi zake nyumbani, aendelee na shughuli zake nyingine kama kawaida. Lakini hakuwa anajua kwamba siku ile kwamba ndani yake imebeba uzima mkubwa sana, ndani yake itabadilisha mfumo mzima wa maisha yake. Hakuwa anajua hicho kitu. Kwa hiyo yeye alikuwa anakwenda tu kama kawaida. Ni vile inawezekana kama leo, inawezekana umekuja pale unasema ninakwenda kwenye huduma ya jioni, kwenye fellowship ya jioni kama kawaida, lakini inawezekana kuna siku ambayo Mungu inawezekana ndo amepanga. Somo moja nilikuwa nalifundisha kule Arusha mjini Katete, nikamwambia hivi, kuna siku ambayo imebeba utambulisho wako wa kubadilisha kila kitu. Unasema kivipi? Daudi alipokuwa anatoka mahali pale anakwenda kupambana, anakwenda mahali pale alipokuwa anaona kuna vita, hakuwa anajua ile siku ambayo anakwenda ndio ambayo itakwenda kubadilisha mfumo wake mzima wa maisha. Hakuwa anajua. Kwa kuna siku moja ambayo Mungu amekusudia, kuna mfumo mzima wa maisha utabadilika kwenye siku moja. Haleluya. Kwa ipo nafasi pia ya kusudi kuombea siku yako ile bila utambulisho wako. Inawezekana kama ni kazini, unajituma sana kazini, lakini hakuna ambaye anatambua bidii zako. Hakuna ambaye anatambua juhudi zako. Lakini ipo siku moja tu watakwenda kutambua. Nami ninakuombea katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa huyu mama alipokuwa anakwenda mahali pale, hakuwa anajua ile siku ambayo itakwenda kubadilisha mfumo wake mzima wa maisha. Hakuwa anajua. Alikwenda pale, lakini maji ambayo alikwenda kukutana nayo yalikuwa ni maji yaliyo sahihi kuliko yale ambayo alikuwa anatarajia. Nasema hivi, inawezekana uko mahali hapa, kuna nyakati huko, nami ninakuombea upako huu kwamba Mungu achie neno hili la siku ya leo likawe sahihi kwako, likakuvushe kupeleka hatua nyingine.
Amen.
Haleluya. Inawezekana kuna mahali upo ulipo njia panda, neno hili likafanyike msaada kwako la kupeleka hatua nyingine. Sasa huyu mama alipokuwa anakwenda mahali pale, hakuwa anajua ile siku ambayo alikuwa na Yesu, lakini ghafla alikwenda nayo. Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza hapa. Ombea kiu yako ikutane na maji sahihi. Jambo la pili, heshimu kila mtu unayekutana naye kwenye utafutaji wako au uhitaji wako wa maji. Heshimu kila mtu unayekutana naye kwenye utafutaji wako. Kama yule mama pale angeweza kumjibu kejeli, angeweza kumjibu maneno magumu magumu, halafu akamjibu, asingejua kwamba yule alikuwa ni mtu sahihi. Kuna watu wengi tunakutana nao kwenye makazini, kwenye maeneo ya biashara, lakini sisi tunaona hawa sio sahihi. Tukitazama kwa macho yetu ya ndani ya nje, tunasema mbona huyu haendani na kile ambacho nimebeba. Lakini kuna wakati Mungu anaachilia neema hizo kwenye watu ambao hata hujawatarajia kabisa. Anaachilia kweli, huyu ndio amenisaidia kutoka hapa. Kuna wengine ambao walikuwa wanatarajia. Hasa huyu mama hakuwa anajua ile siku kwamba ndio amebeba utambulisho, na ile siku kwamba ndio ambayo atakwenda kuna maji yaliyo sahihi kuliko maji yale ambayo alikuwa.